Urusi imebadilisha mbinu ya mashambulizi. Inatumia mbinu hatari sana kuishambulia Ukraine. Makombora yanapovurumishwa, wa Ukraine wanakosa la kufanya. Makombora yanapovurumishwa, ulinzi wa anga wa Ukraine unashindwa udake kombora lipi. Salama yao ni pale Urusi inapokaa kimya. Mbinu hiyo ni matata sana, ni mbinu ya kuchanganya makombora aina mbalimbali. Kuna kombora linaitwa KN-23. KN-23 ni makombora hatari sana ya Korea Kaskazini. Kombora hili likirushwa, ni kizungumkuti, linaenda linabonda. Yaani ni mara chache sana mfumo wa ulinzi wa anga wa Ukraine unaweza ukadaka kombora hili. Sio KN-23 peke yake, hapana. Tuna kombora linaitwa Iskander. Iskander inaporushwa kuelekea nchini Ukraine, kinachotokea ni vilio tu. Inasemekana mpaka sasa hivi hawajaweza kuzuia makombora hayo. Yanaporushwa yanaenda yanabonda vile yanavyotaka na kusababisha vilio. Na sasa bahati mbaya ni kwamba makombora hayo yanarushwa kwa pamoja, makombora hayo yanaandaliwa kwa pamoja, yaani makombora hayo yanaelekezwa sehemu moja. Na hata wale wachambuzi wengine wa mambo, wachambuzi wa masuala ya vita, wanasema Ukraine inashindwa kutofautisha kati ya KN-23 ya Korea Kaskazini na Iskander-M ya Urusi. Yanafanana sana, yote ni ya aina moja. Wengine wanasema kwamba KN-23 ndiyo Iskander-M ya Korea Kaskazini. Kizungumkuti kingine sasa, yameongezeka makombora ya Irani, Fateh 360, Fateh 110. Ni makombora ambayo yanapiga haswa, ni makombora ambayo yakirushwa ni baraa kweli kweli, kuyazuia nayo ni kazi. Kwa jinsi yanavyopiga inakuwa habari nyingine. Wanasema kwamba Fateh ni Iskander-M za Irani. Sasa Iskander kutoka Irani, Iskander kutoka Korea Kaskazini, Iskander kutoka Urusi, zote kwa pamoja zinachanganywa, alafu juu ya Iskander hizo inaongezwa shahidi. Shahidi wale ni mashahidi kweli kweli, wao wakija wanahakikisha umekufa na wewe. Ukiwaripua wanakudondokea, unaangamia. Ukiwaacha wanakushambulia, unaangamia. Vyovyote vile shahidi akija ni lazima afanye maafa, hamna namna. Sasa makombora hayo yakiongezwa na shahidi yanarushwa kwa wakati mmoja. Yanaporushwa kwa wakati mmoja yanaenda katika miji mbalimbali ya Ukraini. Ndani ya miji hiyo yanaanza kufanya maangamizi. Mifumo ya ulinzi wa anga inashindwa kuzuia makombora hayo, hawana namna. Na sasa hivi wanasema kitakachofuata hapa sasa ni habari nyingine. Kitakachofuata hapa ni maangamizi ya kufa mtu, ni habari zimezoeleka, ni habari zinaongeleka. Wakati huo huo, habari hizo za makombora ya Iskander-M, habari hizo za ndege zisizokuwa na rubani zikiendelea kuleta kizungumkuti kwa Ukraine, ndiyo kuna ndege za kivita. Ndege hizo zinaitwa Sukhoi Su-34. Sukhoi Su-34 imekuwa ni habari nyingine. Sukhoi Su-34 imefanya maangamizi sana kwa majeshi ya Ukraine. Sukhoi Su-34 na leo tena imeangamiza wanajeshi wa Ukraine waliokuwa wamejikusanya kwenye mpaka wa Urusi. Wanajeshi wa Ukraine walijikusanya mpakani wakiwa na silaha za kila namna, wakitaka kwenda kuishambulia Urusi. Ikatumwa Sukhoi Su-34. Kutokana na habari iliyotufikia kutoka Wizara ya Ulinzi ya Urusi ni kwamba ndege hiyo ilifanya mashambulizi baada ya upelelezi kugundua mkusanyiko wa wanajeshi.
Mkusanyiko huo haswa ulikuwa unahusisha wanajeshi wa ardhini, magari ya kivita pamoja na vifaru. Kama kawaida yao, maskini hawana plani B. Wao wakitaka kwenda kioski wanatokea Sami, wakati ambapo Sami inaangaliwa 24 hours per day, kila siku, muda wote imeangaliwa. Wakaangamizwa, wakafyekwa fyekwa, hakuna aliyepona. Wakukimbia wakakimbia, vifaa vingine wakaviacha hapo hapo, hawakuwa na namna. Ni katika nyakati ambazo ndio Putin inasemekana amechora mstari mwekundu. Mstari huo umechorwa kwa nchi za Magharibi. Mstari huo umechorwa kwa kuambia kwamba hebu kuweni makini, hakuna mtu anayeweza kustrike deep inside Urusi isipokuwa wanajeshi wa NATO, na iwapo itatokea tu Ukraine ka strike deep inside Urusi, litachukuliwa kama ni shambulizi moja kwa moja kutoka nchi wanachama wa NATO, na Urusi itajibu ipasavyo. Japokuwa wachambuzi wa mambo wanasema kwamba si mara ya kwanza kwa Urusi kuchora mstari mwekundu kwa nchi za Magharibi. Urusi ilipoenda kushambulia Ukraini, Putin alitoa onyo, alisema kwamba haijalishi ni nani anayejaribu kusimama katika njia yetu au kuunda vitisho kwa nchi yetu na watu wetu, lazima wajue kwamba Urusi itajibu mara moja, na matokeo yake yatakuwa mabaya sana kuliko unavyoweza kufikiria, kuliko ambavyo umewahi kuona kwenye historia yako. Lakini viongozi wa Magharibi walipuuza kile ambacho kilitafsiriwa sana kwa wakati huo kama vitisho vya silaha za nyuklia. Urusi ikaangamizwa, ikashambuliwa na makombora ya Magharibi. Magharibi wakatoa mizinga, wakatoa mifumo ya hali ya juu ya makombora, mpaka ndege za F-16 za Marekani zikapelekwa kule Ukraine. Ukraine ikawa inaishambulia Urusi, Crimea, Odessa, Belgorod. Lakini Putin alivumilia. Safari hii haoneshi kwamba atavumilia. Safari hii inaonekana kwamba amedhamiria. Amesema kwamba yes, this is the last warning. Akiongea akiwa serious, anaonesha kabisa kwamba anamaanisha kile anachokisema. Nchi za Magharibi, yes, zitahesabiwa kwamba zime strike deep inside Urusi na zitabadili mkondo wa vita. Ndivyo anavyosema Mwamba. Makombora hayo yakiongezeka, onyo za Putin nazo zikiongezeka, na vichwa ngumu wa Magharibi nao wakizidi kuinamisha vichwa vyao, atakayeumia ni Ukraini, atakayeumia ni Zelensky. Kwani mwanzoni ilikuwaje pale Zelensky alipoamua kuivamia Urusi? Walimdanganya, akaenda kuivamia Urusi, akaingia Kursk. Sawa, alifanikiwa kuingia, ametoka salama? Alifanikiwa kuingia, atatoka salama? Amepoteza wanajeshi wengi sana kule, na atapoteza wanajeshi wengi sana kule. Anayeumia ni nani? Anayeumia ni Ukraine, sio Magharibi. Makombora ya Urusi yanapovurumishwa kuelekea Ukraini, anayeumia ni nani? Wanaoumia sio wa Magharibi, wanaoumia ni wa Ukraini na Ukraini yenyewe. Hebu fikirieni Bwana Zelensky, stop on the drinking whiskey. Think, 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 think thrice. Fikiria mara tatu.